Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Tunaripoti hapa katika eneo hili la Mianzini katika wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, ambapo leo hii kijana mmoja ambaye jina lake halijafahamika amenusurika kuuawa na wananchi wenye hasira kali, na hii ni baada ya kuingia kwenye sehemu hii ambayo wanafanya huduma za miamala ya simu na kutaka kutapeli kiasi cha fedha. Hapo mhudumu ambaye anafanya kazi katika duka hili aliweza kuita watu kutokana na awali mtu huyu kufanya utapeli ambao unadaiwa ya kwamba alitapeli kiasi cha fedha zaidi ya shilingi milioni 1 za Kitanzania katika duka hili. Tumefika hapa na tumezungumza na mtu wa huduma hizi za kifedha ambapo ametueleza jinsi ambavyo tukio hilo lilivyokuwa, lakini pia mtu huyu ambaye alionekana kwamba amewahi kufanya matukio mbalimbali ya kiutapeli katika eneo hili alifungiwa kwenye duka hili la huduma za kifedha kwa muda wa zaidi ya saa moja wakisubiri jeshi la polisi, ambapo baada ya muda huo jeshi la polisi waliweza kufika hapa na kuweza kumchukua mtu huyo kumpeleka polisi kwa ajili ya taratibu nyingine za kiuchunguzi.
Naitwa Nawasa Sanare Klamiani. Huyu mteja alikuja kama mteja, hakuja kama tapeli. Walikuja wawili. Boda boda akawa amepaki hapa. Yeye akaingia ofisini akasema anatoa hela. Nikamwambia sawa. Mara ya kwanza akatoa 590,000. Nikamhesabia nikampatia. Akaniambia lakini nipo kwenye ujenzi, sidhani kama hii hela itapatikana, sidhani kama hii hela itanitosha. Akatoa tena 600,000 na shilingi 40,000. Mimi nikawa nimempatia zote. Akawa ameondoka. Kabla hajaondoka akaniambia kwenye Airtel Money unasalio. Nikamwambia sina tena hela, nimeishiwa. Akasema sawa. Baadaye naangalia kwenye simu yangu, kwa sababu anavyotoa hela inakuja kabisa kama mteja anavyotoa hela. Lakini baadaye kuangalia kwenye salio lako kuna kwa ni hamna kitu chochote. Kwa hiyo ndo anakuja yani huyo tapeli anakuja kama mteja lakini anakuwa kama sio mteja. Lakini mimi ninachopenda kuambia watu, wateja wakija kutoa pesa, pendeni pia kuangalia kwenye salio lenu kama pesa zenu ziko sawa ama haziko sawa. Nimelijua kama amenitapeli kwa sababu nilikuwa namrushia wakala mwenzangu pesa aniwekee kwenye Airtel. Ile narusha ile natuma natoa float nipatiwe keshi, ndio nikaona kwamba sina salio kwenye simu yangu ya kazi. 1,230,000. Tukio lilifanyika Jumatano na ya tarehe 31 na leo tena. Leo tarehe 31 ndio nilikuja nikampa hiyo 1,230,000. Na leo tena akawa amekuja anataka nimwekee ile, nataka kumwekea, namwambia nipatie hela, kumbe hana pesa. Leo alikuwa mmoja, lakini jana alikuwa Jumatano alikuwa wawili. Ni kweli swala la utapeli limekuwa kubwa sana, lakini mimi nawashauri mawakala kabla hawajampatia mteja pesa wahakikishe kwenye simu zao kama salio lao ziko sawa ama haziko sawa. La leo ndo nimemwita kaka, nikamwambia kaka njoo, huyu hapa ananidanganya, ananiambia ana hela lakini hana hela. Ndo akamwambia kaa hapa hapo, kwa nini unamdanganya huyu? Ndo watu sasa wakaweza kuja. Nilipenda afungiwe kule ndani kwa sababu alikuwa anapigwa uawe, nikasema hapana, si uawe. Acha apelekwe kituoni akahojiwe. No, before wakati ameingia kule ndani kuna mdada anakimbia kutoka kule, anakuja ananiambia huyo ni mwizi ametoka kunitapeli mimi, kwa hiyo sikubali utapeliwe.
Mimi naitwa James Ngoi. Nilitokea hapa mimi nilikuja nikakuta kurupshani ya watu hapa kwamba jamaa imeibia watu. Lakini mimi kwa katika jitihada za kujitetea na kumtetea yule jamaa tulifanya maelekezo na mzee mmoja hapa tukamfungia huko ndani kwa usalama wake. Maana yule jamaa alikuwa amembeba kwenye toyo, akasema kwamba huyu jamaa ni mkulima wa huko juu, wa huko juu. Kweli na kila mtu amekuja hapa, amekuja zaidi ya watu 10 wanamjua yule jamaa. Sisi tukamfungia huko na tukasema ngoja mpaka serikali hii ije. Mimi uhakika huo sina, maana yule jamaa maelekezo yake hata mbele ya polisi, yule jamaa maelekezo yake yako vizuri. Anasema yeye ni mkulima, ametumia tu message kwamba akatoa hela 640,000. Alipofika hapa kweli akatoa hela, lakini simu yake huyu dada mhudumu wa hapa ndani akasema kwamba hii simu yake haina he. Hizo taarifa ni mama mmoja amekuja akazileta. Sawa bana. Mama mmoja alikuwa amevaa tu nguo yake nzuri hapa, akasema juzi ameibiwa hapo chini. Alisema ni huyo jamaa, lakini huyo jamaa katika watu wanakuja tunamuuliza, kila mtu anasema huyo jamaa ni mkulima. Mimi siwezi kumtetea maana simjui.
Sawa, lakini mwenye toyo amesema anamjua huyu dada, yeye na mwenzake ambaye ametoka M-Pesa huko chini alisema kabisa, akasema huyu jamaa hata juzi ametuibia. Hicho tu ndio nilichokiona. Tumemfungia kama tufanye kama yani mpaka maaskari waje nilisaa. Lakini huyu jamaa tumekaa sana tukamtetea, maana kila mtu watu 10 hawezi kukukataa wewe, kila mtu akakukataa akasema hakujui. Sasa mimi nachoona kama ukikamatwa yani na tukio kama hilo la kumuibia mtu hata toyo, hata tufanye ni simu umemkwapua, mimi naomba yani kwanza yani serikali ikija yenyewe ikute tu ni mwili huko hapo, sio tena mtu. Hicho tu yani kwa muonekano wangu mimi mwenyewe. Mwili kama mwili tu, ili wazikwe kama yule alikuwa anapiga watu visu huko Unga Limited basi na sisi wengine kama ni waizi tutajifunza hapo. Mimi sio mwizi, mimi ni mtafutaji brother.
Mimi naitwa Devota Ezekiel Shayo, nauza duka la spare za Toyo na miamala. Mimi alikuja akaniambia nataka kuweka hela. Nikamwambia shilingi ngapi? Akaniambia 468,000. Nikamwambia ni mbali? Akaniambia situmi mbali. Nikamwambia sawa. Mimi kwa sababu nishamgundua, nikachukua simu, kafanya muamala pale pa kuhakiki, si kuhakiki. Nikamwambia tayari, naomba hela. Akaanza kuongea na simu, anajifanya yuko busy. Nikamwambia naomba hela anko, ana hela. Alipokuwa na hela, mimi nikamwambia baba utauawa, naomba uende nyumbani, huu ni utapeli. Nikawa nimempiga kibao, nikamwambia we ni mwizi, ondoka. Alivyoondoka ndo ameenda duka lingine kwa juu. Mimi nilivyoona ameenda duka lingine, mimi nikaita mtoto alikuwa anapita, nikamwambia enda pale kwenye lile duka mwambie huyo ni mwizi. Kumbe kwenye lile duka yule dada ameshajua tena milioni juzi. Kujaga kama mteja ni wewe unatakiwa ushtuke. Alafu pia kwa kawaida unavyotaka kuweka hela, unatakiwa upokee hela. Ukishapokea ile hela ndio ufanye muamala, au kama umeshamshtukia unajifanya unaweka hela. Ukishafika kwenye kuhakiki hautahakiki ili umwambie naomba hela. Na pia kwa njia ya message, kuna message za kuforwardiwa. Kwa zile message unapozisoma, jitahidi kufika mwisho. Kama ni M-Pesa, hutokuta senda ni M-Pesa. Utakuta senda pale chini ni namba ya Airtel au Tigo. Kwa hiyo lazima uhakikishe unafika mwisho, kwa sababu lazima salio lako linaongezeka kabisa. Unaliona kabisa limeongezeka, lakini ile hela imeongezeka ni hewa, haipo. Walimfungia ndani ili asipigwe, ili aende polisi akalipe hela za watu walizoiba juzi. Yule dada apate, maana angemuua, yule dada asingepata haki yake. Kinachotakiwa ni kwamba dada wa watu apate haki yake. Sababu nishamuokoa, kama angekuwa sio mwizi angeenda nyumbani. Kwa nini aenda kuiba tena pengine?
Ikumbuke kwamba mwezi Januari uliopita kuna mtu mwingine katika eneo la Usa River alifariki dunia mara baada ya kuuawa na watu wenye hasira kali, na hii ni baada ya kutaka kuwatapeli watu kutumia madini feki. Lakini awali mtu huyo pia aliwahi kutapeli fedha zaidi ya shilingi 400,000 ikiwemo pamoja na simu. Ndipo aliporudi tena mara ya pili aliweza kukamatwa na wananchi hao na kuweza kuuawa. Matukio kama haya yamekuwa yakiripotiwa sana Arusha, na leo hii kijana huyu ameweza kunusurika kuuawa kutokana na tukio hili la kufanya utapeli kwa njia ya kimtandao.